Sana, lakini kwa kuwa niko na Yesu, wanakutaka kuniroga wanakutana na Yesu. Sikiliza nikwambie, wakati umeokoka, Yesu anakupumzisha mizigo.
Amina.
Wakati moyo wako, sikiliza, ili Yesu aingie ndani yako. Ndio maana kuna mtu mmoja anamsikiliza hapa, mama mmoja, ndoa yake imekufa mpaka leo, ndoa imefanya nini? Imekufa. Anatafuta mwanaume wa kumuoa, wanamchezea. Unajua leo hadi wa mama wanatafutaga wanaume za kuoa. Maisha ya dhambi, wakati unatenda dhambi ni mlango wa shetani kuja kukunyanyasa, lakini wakati unatenda mema ni njia ya Mungu kuja kufungua miguu yako, ambayo kila ukipata hela, hela waleo zinaenda wapi? Ambayo kila ukifanya kazi hela zinapotea potea, ambayo kila kuna mtu mmoja anateseka, yuko hapa anavuta ugolo. Na kitu kingine kinachofanya watu wengi wakafungwa, yale matatu, vijana mnapenda kuchora milini mwenu, au ni zile chata za waganga. Mimi mwenyewe wakati Mungu ananiita, zile chata za waganga zilikuwa, sikiliza, chata zile ambazo mganga anakuchachachacha na viwembe zina maagano mazito sana. Mimi nimeteseka, nimeitwa nikiwa mdogo sana. Nilianza kuhubiri nani kama kanisani, baadaye nikaanza kuhubiri nje pale kwenye ile sehemu ambayo natokea, kwa sababu mimi natokea Ubaluku Mbarali kule njia kama naelekea Iringa. Mimi nimeitwa katika hali ngumu sana, na hata hapa najiamini, nasema kama kuna kuja aweze niroga. Wale jamaa hawana huruma, yaani ukishasema wakuroga wanaroga kweli. Kama una Yesu utashangaa suruali pichi yote. Mtumishi nini? Ah, unajua niliweka na huna cha kusema, wamekutest. Na wewe mchawi unapata faida gani? Wewe mchawi unainuka usiku, umeua watoto wako. Na mimi nachomaga vitu, kama kuna mtu anataka choma leta chini choma. Kama una Yesu vile kuzuru. Mimi hata hapa Sumbawanga nimechoma. Kwenye akaunti yako ukishaingia utaviona. Sikiliza. Yuko mtu mmoja mwanaume akiingia kwenye maisha ya mtu anampepea mizigo. Wewe unayeteswa na mizimu, wewe unayeteswa na usiku, unalala kwa tabu.